Bana, ulimwengu wa social media always haujawahi kuishiwa na jambo na unakuwaga una mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea, na mambo yote ambayo yanazidi kuendelea basi huwa yanakuwa ni hot sana, na moja kati ya watu ambao wamekuwa in front sana kuweza kuvielezea vitu vingi ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa social media basi ni Hot Data 24. Kwa hupo mahali salama kabisa, na moja kati ya kitu ambacho kipo on trending sasa hivi na ambacho kina make headline kwa watu wengi sana basi ni kuhusiana na Mange Kimambi na Zuchu ambao hawa bwana wamekuwa wakiingia kwenye tafrani, lakini pia wakirudi wakipatana na vitu kama hivyo. Lakini kwa hili ambalo ameweza kulifanya Mange Kimambi kwa sasa limeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kufika stage ambayo ni kubwa sana kuweza kukasirishwa na vitendo ambavyo Mange Kimambi bwana ameonekana akiwa anamfanyia Zuchu mara kwa mara, na sio mara ya kwanza kuonekana akifanya kitu kama hichi ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu imekuwa ni mara nyingi sana kutokana na namna pia ya alivyo Mange Kimambi. Mange Kimambi amejibehave kama ni mtu ambaye ni wa kutoa taarifa, so kama anatoa taarifa haswa za kientertainment ambazo zimebase kuongelea masuperstars ambao ni wakubwa zaidi, so ni issue fulani ambazo zipo katika njia ya kigossip fulani hivi. So kwa hiyo wenye news, wenye hizo taarifa basi ni wasanii ambao wasanii tunazungumzia hapa sasa, namzungumzia Zuchu, nazungumzia wasanii tofauti tofauti kama kina Diamondplatnumz ambao amekuwa aki make headline kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka Tanzania. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikienda katikati yao, kati ya hao watu. So Mange Kimambi amekuwa akichukua kama ndo content ya kuweza kuposti ili aweze kujitengenezea maokoto mbalimbali katika social media platform zake ambazo anazitegemea kama kupitia Mange Kimambi app ambayo imekuwa ikimuingizia pesa nyingi sana kutokana na hichi kitu ambacho anakuwa anakifanya. So hiki ndo kitu ambacho Mange Kimambi bwana kimeweza kumfanya pia ingie katika mgogoro mkubwa sana na Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye haamini sana kwa sasa kuweza kuwa anaongelewa haswa na Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akitafuta content ambayo inakuwa inambana sana Zuchu katika upande ambao unakuwa ni negative, na mwisho wa siku bwana inakuwa inaharibu hata sifa zake sometimes kwa watu, na mwisho wa siku kuharibu baadhi ya deals ambazo anakuwa anazitaka kuzipata au anatarajia kuweza kuzipata, na mwisho wa siku anapishana nazo hizo deals, kwa hakuhitaji sana kuweza kumuona Mange Kimambi akistick na kuweza kumuongelea kwa asilimia kubwa sana. So baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuweka mambo mengi sana wazi siku ya jana kuhusiana na Zuchu, hayo mambo mengi ambayo alikuwa anaongelea bwana yamekuwa yakiwa katika upande ambao ni hasi kwa asilimia kubwa sana, kwamba akimdedicate kwamba Zuchu ni mwanamke kwa sasa ambaye ana pretend sana, na haswa katika mwezi huu wa Ramadhani bwana, wamekuwa wanawake wengi wakipretend, na moja kati ya wanawake ambao wana pretend basi ni Zuchu, kwamba ana pretend sasa hivi kama ni mtu mwema, lakini obvious sio mtu mwema hata kidogo. Kuna vitu ambavyo anavifanya vitu vingi sana, na Mange Kimambi amedai kwamba anavijua ambavyo vinatokea behind the scene, ambavyo Zuchu bwana yeye amekuwa akivifanya, lakini katika huu mwezi bwana wa Ramadhan amekuwa akipretend kama vile hafanyaji hivyo vitu na ni mtu fulani ambaye ni mtakatifu kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, hii kitu imeweza kumkasirisha sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alitegemea kwamba moja kati ya miezi ambayo atahitaji kuweza kuishi kwa peaceful na amani kubwa sana basi ni miezi kama hii, kwa sababu ni miezi ya Ramadhani ambayo watu wengi wanakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amewaumba na kuweza kuomba toba na rehema ya vitu vingi ambavyo wameweza kuvifanya huko way back ambavyo wamemkosea kwa asilimia kubwa sana. So hii alikuwa afikiri kama inaweza ikaja ikatokea, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinaenda kuchochea sasa yeye kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa ni mabaya zaidi, na mwisho wa siku aweze kukosea au kuvunja ile miiko ambayo inahitajika katika mwezi huu wa Ramadhan. Na Mange Kimambi ameendelea kukazania sana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya Zuchu na Obvious anaweza kavirelease kwa muda wowote ule kuanzia sasa, ambapo hivyo bwana kuna connection na vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya behind the scene ambavyo watu wengi hawavijui, lakini yeye amekuwa akimfuatilia na kuvijua hivyo vitu ambavyo amekuwa akifanya Zuchu behind the scene au nyuma ya pazia. So hii ni kitu ambayo imemfanya pia Zuchu kuweza kukasirishwa kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuona kwamba kitu ambacho kinaendelea, basi Mange Kimambi ameweza kuvuka ile mipaka ambayo yuko nao au ile mipaka ambayo alipewa, basi ameweza kuivuka na kuweza kuona kwamba ana uwezo wa kila kitu kwa sasa, anaweza kutawala sehemu zote zile, na moja kati ya eneo ambalo ameligusa basi ni eneo la Zuchu ambayo huwa alikubali kwa kiasi kikubwa sana, kama kuweza kuona kwamba siku ambayo yeye amejitahidi kutaka kujiweka katika mazingira ambayo ni safi, yani ya kusogea karibu na Mwenyezi Mungu wake, basi huwa hapendi kuweza kuona mtu yeyote anazidi kumuingilia katika anga kama hizo hapo hizo, kwa sababu ni eneo ambalo ni sensitive sana na kila mmoja huwa anahitaji kuweza kutulia kwa asilimia kubwa sana ili kuweza kupata ile amani ya moyo, kwa sababu always amani ya moyo inatoka kwa Mungu aliyekuumba au kwa Mungu ambaye unamwabudu au pale ambako imani yako ipo, so ndo amani ya moyo huwa inatoka. So in case kama wewe unaona kwenye sehemu yako ambayo unatafutia amani ya moyo imeingiliwa, obvious, basi lazima utakuwepo katika ile mood ambayo inakuwa ni mbaya, lazima utakuwa frustrated. Hichi ndio kitu ambacho kimeweza kumtokea Zuchu baada ya kuweza kuona maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuyaposti kupitia page yake ya Instagram kuweza kuelezea kwamba Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye ana pretend kwa sasa katika mwezi huu wa Ramadhani kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa akiendelea behind the scene amekuwa akiyafanya, lakini katika mwezi huu bwana ameonekana kama akipretend fulani. So Mange Kimambi ameongea ukweli ambao yeye ameona kwake kutokana na tafiti zake ambazo anazifanya zipo kabisa kwa Zuchu, na hii obvious ipo kwa watu wengi zaidi kwamba wamekuwa wakifanya mambo mengi sana ambayo sio mazuri, lakini katika mwezi kama huu basi wanahitaji kuweza kujirudisha angalau na kuomba thawabu kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kuwasafisha pia yale makosa ambayo walikuwa wameyakosea. So kwa Mange tunaweza tukasema kwamba amezungumza kitu ambacho kiko fact na kiko real, lakini kwa Zuchu hichi kitu hakijaweza kumfurahisha hata kidogo, kutokana na kwamba ukweli ulioongelewa huenda ukawa ni ukweli, kwa sababu ukweli huwa unauma kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, hili jambo pia alijaweza kumfurahisha hata mpenzi wake wa Zuchu, nikimzungumzia Diamondplatnumz, kwa sababu ameona ni jambo ambalo kiukweli nimekuja katika wakati ambao ni mbaya zaidi, kwa sababu huu ni wakati ambao kila mmoja anajisogeza kuweza kuomba rehma, lakini pia kuomba baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So hauhitajiki kuweza kupata skendo ambazo ni chafu, lakini pia kuweza kuwekwa katika listi ambazo ni za vitu vya kiovu kwa hivi sasa. So vitu vyote ambavyo vinakuwa ni vya anasa vitakiwi kufanyika katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa mfungo. So baada ya kuweza kusikia kwamba Zuchu ameweza kuingia kwenye mkenge kama huu ambao Mange Kimambi ameuzungumzia kwamba Zuchu bana, kuna vitu vingi ambavyo amefanya behind the scene ambavyo ni vibaya zaidi, lakini sasa hivi ana pretend kama ni mtu mwema. So Diamondplatnumz amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kumcrush kwa asilimia kubwa sana Mange Kimambi, kuweza kumwelezea kwamba moja kati ya kitu ambacho anakifanya kwa hivi sasa basi sio kizuri hata kidogo, kwa sababu ni kitu fulani ambacho kinamkufuru hata Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu ni mwezi wa kwenda kuwa karibu sana na yeye mwenyewe pia ni Muislamu, kwa inabidi awe ni mtu ambaye yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu wake kuweza kuomba hizi rehema. Kwa hiyo kitu anachokifanya kwa sasa kinakuwa kinamkosea kwa asilimia kubwa sana, ndio maana hata wasanii pia ambao wako kwenye dini ya Kiislamu kwa kipindi hichi huwa watoi ngoma zozote, kwa sababu ngoma nyingi ambazo anakuwa anatoa zinakuwa zina maudhui fulani ambayo sio ya kiungu zaidi au anayo appreciate zile tabia za kimungu, na moja kati ya kitu ambacho si kizuri zaidi katika jamii, lakini ndo biashara ambayo inaingizia mkate. Kwa hiyo kwa wakati kama huu huwa wana pause kidogo kuweza kuacha basi utukufu wa Mungu uweze kutawala kwa asilimia kubwa sana. So Hii ni kitu ambayo imemkasirisha pia hata Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba ni kwa nini Mange Kimambi amekuwa akitumia hii advantage kuweza kuwa crush sana hasa wasanii na kuweza kuwafanyia vitu kama hivi, kwa sababu huku ni kuwashushia ile brand na vyeo vyao ambavyo wako navyo kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.